Tunakumbuka kwenye Usiku wa Zombi kuna moja interview ambayo Diamond alifanya na alikuwa akiwaambia mafans kwamba wasiwakatishe tamaa wasanii na wawaache wajaribu vitu ambavyo wanahisi wanaweza wakatoka. Pia akaweza kutolea mfano kwamba kuna wasanii walijaribu kufanya hiki na hiki lakini wakawa wanakatishwa tamaa na mafans wake. Kwa hiyo fans, please msiwakatishe tamaa wasanii. Lakini sasa kauli hii,
Sasa mashabiki wakati mwingine ndio wanavunjaga moyo wanamuziki. Mtu akitoa nyimbo yake ya mpinduko wanaanza kumshambulia, kumtukana. Mfano, kuna kipindi Jay Melody alitoa nyimbo yake ya piano, wakamshambulia, nyimbo yake ilikuwa nzuri. Kwa akamkatisha tamaa. Wacha wasanii wajaribu jaribu.
Tunajua kwamba kauli hii Roma kaisikia ndo anaifanyia kazi ama ni mshabiki tu wa taarabu. Manake kuna hii video hapa amerekodiwa akiwa akiimba taarabu kabisa na hana wasiwasi kwenye gari lake. So sikiliza hii taarabu hii ambayo Roma ameimba na uweze kutuambia kwamba ni vile kasikiliza ushauri wa Diamond ama yuko na enjoyment zake. Drop comment yako sana swala hili. Mimi ni Ivona Sililo.
Kazi yako ufisadi, jeuri ngebe na nongwa, baraka ya ukaidi, ukali kama embe gwagwa, vituko vya makusudi, si bure we umerogwa. Bada na soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywe atogwa. Pokea chako kibomu, shoga na kutumia, hata ukinilaumu wako nishamchukua. Penzi ulimdhulumu, visa ukamfanyia. Chachandu vitamu tamu, bwana hukumpatia. Bwana kapata wazimu, kashindwa kuvumilia. Kwangu wakati ya timu, tiba nikampatia. Nikampa vitu adimu, oh, oh, kwang, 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 kwang. Kwako hajajionea, pam, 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 pam. Amri akasalimu, oh, oh, ta, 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 ta. Magoti kunipigia, pam, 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 huku akijilaumu, kwako kakosea njia. Kapenda yangu nidhamu na utulivu nyumbani, pamoja na ukarimu kwa ndugu na majirani. Ucheshi na tabasamu kanijalia manani. Nimepewa lugha tamu, nyoka hutoka pangoni. Sifa hizi ni muhimu na mengi mengine ndani. Wewe mkaanga sumu, kwako hazipatikani. Na mapishi yako bomu, oh, oh, pwam, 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 pwam. Kitimtimu jikoni, pam, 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 pam. Wali wautia ndimu wewe, pam, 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 pam. Hayo ndo mapishi gani? Tan, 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 tan. Bwana imemwisha hamu, kakutimua nyumbani. Unaningoja njiani, madhila kunifanyia. Unataka ushindani, unishindi na kuambia. Mimi naletewa ndani, wewe watanga na njia. Magomeni Buguruni, ndala za kukatikia. Masela wa vijiweni, nafuu wajipatia. Uroda kwa foleni, bure wajipendelea. Wewe gumzo mjini, watu wanahadithia. Umeachika ndoani, kwa yako mbaya tabia. Unaogea jikoni, bafuni unapikia. Wako nishamchukua, kwako arudi tena. We mwenzangu, oh, utalia. Mwenzangu jiji utalijua. Katamka waziwazi, Kuwa hakutaki tena we mwenzangu, oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua. Anataka malezi, sio mambo ya kishenzi, we mwenzangu, oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua. Sijui nini na nini, kuishi na mume kazi, we mwenzangu, oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua. Nampikia maandazi na chai ya tangawizi, we oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua. Wali wa nazi kwa ndizi, mavituzi kama kazi, we mwenzangu, oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua. Kisha ninatoa dozi impayo usingizi, we mwenzangu, oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua. Oh, utalia mwenzangu, jiji utalijua.